Karibu tena mpenzi mtazamaji. Nimewapanga kama njugu, manake ndio wapenzi wa makala Zilizala Viwanjani, mashabiki shakiki wa makala hayo na kutoka katika kaunti hii ya Kisii. Kumbuka kwamba tunakujieni moja kwa moja kutoka katika uga huu wa Gusii na bro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Yeah.
Majina?
Naitwa Solomon Odhiambo Dipo aka Solo. AKA Solo.
AK AK AK.
Solo. Solo. Yeah.
Sasa wewe nilikuona pale awali awali ulikuwa sijui panga panga viti ama nini? Yaani kule ulikuwa unafanya nini kule?
Sasa mimi ndio nimetengeneza hizo viti zote venye unaziona pale. Tulianza last week lakini tumemanage kumaliza yote. Yeah.
Viti vimetoka wapi? Na wajua kuna baadhi ya mashabiki ambao ni wahuni sana. Sitataja wapo unawajua, sijasema Gor Mahia, FC Leopards na mambo kama hayo. Sasa hivi viti kwanza viweza vikang'oka, viko sawa ama viko dhabiti ama vikoje?
Viko sawa kabisa kulingana na venye tumeziweka. Tumetumia chuma ile standard mzuri. Viti naye ni zimetengenezwa na standard ile mzuri kabisa yenye ina sustain muda mrefu, ikae hapo muda mrefu kabisa na tena yeah.
La, umeridhishwa na kazi yako hapa?
Nimeridhishwa na kazi yangu kabisa juu sioni makosa yoyote. Labda lakini sioni makosa yoyote, nimetengeneza venye kulingana na ujuzi yangu. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hii leo ni siku ya kuzaliwa ya Jaro Soja, shabiki mkubwa sana wa Kogalo. Hivyo basi alinitumia ujumbe ananiambia, Hassan bwana, niwishie happy birthday bwana ukiwa Kisii. Hivyo basi Jaro Soja, I say happy birthday. Naendelea na kazi hiyo hiyo nzuri ya kushabikia timu ya Gor Mahia Kogalo ile. Majina bro?
Naitwa Justin Mokaya.
Justin Moka.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa huko ama?
Mi ni mkazi wa huku Kisii.
Tuzungumze kuhusiana na talanta manake sijui kama serikali za ugatuzi haswa kaunti ya Kisii wahisi kwamba pengine wametilia maanani talanta ama kidogo wamelegea.
Kwa maoni yangu naweza sema kama at least kuna improvement. Kuna improvement tangu mbeleni. Juu siku hizi ukiona kama facility kama hii, at least kuna improvement naweza sema. Yeah.
Asante. Majina bro, haraka haraka.
Majina yangu ni Ronald Nyang'wara.
Geuka nyumbani wakuone ama una deni?
Sina deni.
Una deni?
Sina deni sana.
Majina?
Yeah. Ronald Nyang'wara. Yeah.
Miundo misingi na talanta hapa mambo yakoje?
Yeah, sisemi kitu yenyewe Kisii imebadilika na tunaona Kisii imeinuka na ugatuzi. Na pia inaenda kugusa hata vijana pia kupata talent, hata kucheza. Ungekuja hapa awali, hii stadium ungeiona hivi. Ilikuwa hivyo hivyo. Lakini kwa wakati huu ninaona kwamba imeinuka na pia tunaenda kupata vijana wengi. Hata pia haungeweza kukesha hapa. Vile waziri alisema ameondoka, mimi naweza sema kwamba hapa tuna talent nzuri sana.
Wazungumzia kijana na waziri wa michezo wa kaunti hii ya Kisii ni kijana tasema mchanga, lakini ana akili nzuri sana, manake ametilia maanani sana miundo misingi ya kaunti hii. Si mwingine bali ni Duke Mainga. Duke, umechelewa bwana.
Pole bro, nilikuwa unajua tizi kidogo, nilikuwa nakimbia hapa na pale. Unajua nambari 7 nitakuwa papo hapo. So pole sana, nimekuja kaa nimechelewa. Unaelewa, lazima kwanza kujikakamua kabisa. Naam, naam bro, but nafurahia sana kazi mmekuwa mnaendelea kufanya huko. Naam.
Wengi wanasema talanta, kuna mmoja anasema kidogo mnafaa kutilia maanani talanta hapa maeneo haya, maanake ukiwa na miundo misingi mizuri lakini talanta mmeitenga kidogo, hapo mtakuwa mmelegea.
Jana ulipokuwa unamhoji gavana wetu James Ongwae, ulisikia vile alisema, vile amejitolea.
Naam,
La kwanza alisema lazima, unajua kunaweza kuwa na talanta lakini mahala pa hiyo talanta kurembeshwa ni wapi? So ndio hii tumeanza. Ukiona Gusii Stadium imefikia hapa, subiri sasa uone Shabana itakuwa inarudi pia, watakuwa na home ground. Hapatakuwa na shida eti wanaenda sijui wapi kule Western wanatafuta mahali pa kutrain. Now miundo msingi imewekwa, iko sambamba. Talanta unajua vile ulielezwa, kama ni athletics na zingine tuko nazo. Naam.
ndio kuwazungumzia talanta na miundo misingi. Huu uwanja mimi bwana na kiwewe, sijui kama utakuwa tayari ifikapo wiki ijayo bro. Huu uwanja
Nini imebaki? Ni subiri bro, uko hapa, nini imebaki?
hizi goal kwani bro, Hata goalpost sizioni, kwani tutakuwa tunafunga mabao wapi huko?
Ukiangalia hapo uwanja wenyewe uko tayari. Naam. Zimefika goalpost bro, zimefika, ni kuwekwa tu zinawekwa. Safi, unaona? Shida mahali ilikuwa ukikuja hapo kuja kusakata rumba ama ukikuja kusakata kandanda. Kwani unasakata juu ya hewa ama ni juu ya nyasi? Iko tayari. Kila kitu iko tayari.
Angalia chuma kule bado ni ngrrr, ngrrr, ngrrr.
Naam.
Itaisha lini hii bwana?
Unajua sisi ile kitu tunataka ni kuhakikisha kwamba kazi imefanywa kulingana na yale maelezo ama maagizo yamepeanwa. Mbona uharakishi uharibu kazi? Na sisi hatuna shida, unajua tuna work na timelines. Kama tumepanga kufikia hii tarehe, kama zile tulikuwa tumepanga kufikia Jumatano ijayo, apata kuwa pamebaki kitu. So hamna shida, hamna tatuishi lolote. Naam.
Naam, waziri, kauli ya mwisho kumalizia malizia,
Naam.
tueleze, songa karibu, songa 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 karibu.
Naam.
Naam, naam. Ujumbe wako kwa mashabiki wengi ambao wanakuja hapa wanakutazama, ujumbe wako kwao ni upi?
Mimi ningependa kuambia mashabiki, kazi tumeifanya. Tumeangalia standards zote. Mambo ya security tumeangalia, mambo ya maji tumeangalia, mambo ya usafi, mambo ya uwanja wa kukimbia, uwanja wa michezo, mataa tumeangalia, viti, kila kitu. Wasiwe na wasiwasi. Wakikuja hapa kwa michezo ya Kikoska kuanzia tarehe 12, kila kitu itakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo wasikuwe na wasiwasi yeyote. Ile kazi unaona kama ile tunamalizia pale, siku mbili hakutakuwa na kitu pale. Sisi kazi yetu tunafanya 24 hours. Ndio maana nilikuambia tumeweka hizi floodlights na watu wamejitolea, mafundi wako wa kutosha. Hakuna kitu ile inakosa. Kwa hivyo kila kitu itakuwa kwa ule muda ambao umewekwa. Asanteni.
Waziri, kauli ya mwisho pengine sekunde kama mbili.
Yeah. Unajua
Unajua waziri, una tabia mbaya kidogo. Nikikupatia sekunde moja unachukua dakika 10, sekunde 2.
safi bro, safi bro. Sasa nikwambie, unajua kuna sehemu mbili. Hii unayoangalia hapa ni hardware. Kuna software.
Naam.
Kuna ile ya kupanga watu wetu ambao watakuja kuhusika katika hii michezo. Sasa ile nawaambia Wakenya wenzangu katika kaunti zingine, vile nilieleza ile siku tukiwa studioni, kujeni, tumejipanga, kuja tuwanyoroshe. Tuwanyoroshe, tuwaonyeshe venye mchezo uchezwa Kisii. Naam, maana vijana sasa wako kule Kisii School, wako kule Nyanchwa, wako wapi kujipanga. Kujeni tuwaonyeshe kwa kweli Kisii ndio mahali penyewe. Naam.
Naam, wajua Waswahili wanasema kila mpangozi uvute upande wake. Hivyo basi sina la ziada, anasema mambo yatakuwa nywee ifikapo wiki ijayo, ambapo watakuwa waandalizi wenyeji hawa wa awamu ya 6 ya mashindano ya kaunti. Na kama ada anasema kwamba ni vizuri talanta itiliwe maanani, maanake wasipotilia maanani talanta, na sio serikali ya ugatuzi tu, bali pia serikali kuu, maanake wasipotilia maanani talanta chipuka, itakuwa taswira ile ya ngamia kushindwa na nunduye. Hivyo basi kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani kutoka katika kaunti hii ya Kisii, uga huu wa Gusii, Ahmed Abula studioni, mwelekezi wangu Joan, Moses Wahisi Rotuno studioni Nairobi kule, Robinson Okenye na mpiga picha wangu Nicholas Mburu. Nimekuwa wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Kwa heri kwa sasa, tupatane wiki ijayo.